Poa.
Unajisikiaje kwanza siku ya leo kuanza kuitambulisha brand yako kubwa kabisa?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nimekipigania ni mwaka sasa, kimeninyima usingizi, imenifanya nibane sana matumizi, labda ningekuwa nimeshafanya vitu vikubwa sana zaidi, lakini naamini hichi kingeweza kunifungulia mlango mmoja au mwingine katika maisha yangu. Yeah.
Okay, sawa. Mimi naanza kwenye rangi. Kwa nini ikawa pinki peke yake na sio rangi zingine?
Ni pink and white.
Aha.
Ni color ambayo naiona inanifit. Na ni color ambayo naipenda sana sana sana. Nilisemaga nikiwa na brand ya kitu chochote, hiyo ndio itakuwa ni color yangu. Yaani mtu akiona anaona yule ni nani. Ndio maana nikaanzaga na kuweka kwenye gari yangu, nikabadilisha niangalie watu wata inote. Lakini imekuwa yani nikipita mtu anajua umepita, ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo hii color ni color rasmi. Najua mtu yote hakatazi kutumia, lakini naitumia kama ni color ya brand yangu. Yeah.
Okay, sawa. Na kuhusu jina mpaka tunaita Nandy Bridal. Kwa nini ikapatikana jina hili hapa peke yake?
Tulifikiria majina mengi. I remember tulikuwa tunakaa mara tuite Top Notch, mara tuite nini, lakini tukagundua kwa urahisi tu kuwarahisishia Watanzania isiwe yani jina gumu, tuike tu Nandy, ni mambo ya bridal house, bridal house, basi iwe rahisi hapo.
Sawa, kuna watu wanahisi kabisa Nandy atakuwa anafanya kazi na watu wakubwa wenye pesa mingi sana.
Okay.
Vipi kuhusu watu wa chini zaidi?
Watu wakubwa kivipi?
Watu ambao wana pesa nyingi sana, matajiri, wanafanya kazi na Nandy peke yake.
Hapa?
Haya.
Hapana. Kwanza nikianzia na watu ambao nimewaajiri hapa. Najua watu wengi kwenye ofisi kama nilikuwa napata ushauri, tafuta watu ambao wamesoma, wana degree, wana nini, lakini kiukweli tumepata shida nyingi sana. Nikiongelea hata kesho tunaendelea na training, nachukua tu wenye experience. Najua vijana wengi sana wako mtaani wanatafuta kazi na watu wana ujuzi, watu wamesomea vitu kwa elimu tu ya kawaida na sio degree, lakini wanafanya kazi kwa bidii. Kwa watu wengi ambao nafanya nao kazi hapa ni wengi wenye experience na wenye njaa maisha kama mimi nilivyokuwa na njaa maisha. Na prices hapa ni very very, yaani nahisi mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza mwenye kufanya biashara katika cheap price. Yaani watu wakiona jengo wasizani kwamba jengo ni kwa sababu kuna department tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kuwe na boardroom, kuwe na hichi, kuwe na hichi, lazima uchukue kitu kama hichi kwa ajili ya kukamilisha kampuni. Yeah.
Nandy, wazo la hiki kitu, nani hasa amesimama labda nyuma yako? Nani aliweza kukushauri kidogo kuhusiana na kufanya hiki kitu?
Wazo la kwanza kabisa ni ambalo nilianza kulidiscuss, wa kwanza kabisa nilodiscuss naye ni Ruge Mutahaba. Nilikuwa namwambia natamani niwe mimi ni role model wa Kylie Jenner sana. Napenda sana, ni msichana mdogo lakini anafanya vitu vikubwa sana vya urembo. Akaniambia you can be Kylie Jenner, lakini focus on your music first and then time will tell. Namshukuru sana, amenisafirisha sehemu mbalimbali sana kisiri, kwa siwezi kupiga picha, siwezi kufanya chochote, lakini nilikuwa naenda, nimeshasafiri sana kwa ajili ya kupata experience, kashanikutanisha na watu wakubwa, ma designer kwa sababu ya experience, ku learn. Rest in peace. So nikaona hii ndoto hata kama alikuwa yuko behind atafurahi zaidi kama nikiitimiza. Na leo nimeitimiza after yeye alivyofariki. Niliamua kusonga mbele na kushirikisha watu wengine, kushirikisha familia zaidi, kushirikisha management, kushirikisha tofauti tofauti na kunipa moyo wa kuendelea na kufikisha ndoto zangu. Yeah.
Okay, Nandy samani, lakini mimi naweza kusema umekuwa ni mwingi sana wa shukrani kwa marehemu Ruge Mutahaba, lakini hapo hapo pia una mahusiano na Billnass.
Yeah.
Haimuui labda vigumu pale ambapo unaonyesha appreciation kwa Ruge Mutahaba ili hali uko na Billnass?
No. Hata yeye mwenyewe anapenda sana ninavyotoa hii appreciations kwa sababu anaelewa na anajua jinsi gani mimi na marehemu tulikuwa, licha tu ya kuwa kwenye mahusiano tulikuwa ni marafiki na hasa marafiki wa biashara sana sana sana, na alikuwa anapenda sana niwe mfanya biashara na ndoto imetimia. Yeah.
Yeah, okay. Na jana pia kama sio juzi ulipoposti ile video clip ambayo ndo umevaa ile shela, watu tulikuwa tunajua exactly kwamba Nandy bana leo ni surprise harusi ya Billnass na Nandy, lakini tumekuja kukuta ni vitu tofauti kabisa.
Shela. Yes.
Tu expect lini labda ya kwako?
Sisi ni vijana, tunashukuru kwanza tuna baraka zote za familia na tunapenda tufanye kitu kizuri. Tuna set goals. Kwa mfano kama kitu kama hichi isingekuwa ni rahisi tukimbilie kufunga ndoa kabla ya kuweka vitu sawa. Inshallah mwakani Mungu akijalia tutafunga ndoa, lakini tutataja mwezi na tarehe lini, lakini mwakani, mwaka huwezi kupita mwakani bila kufunga ndoa.